Nijazie nuri Ilahi rabbuka, nizidi nawiri kundi la faidika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار قلوب المؤمنين بنور الإيمان. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، وأثني عليه وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قلوب العارفين لها عيون ترى ما لا يراه الناظرون، وأجنحة تطير بغير ريش إلى ملكوت رب العالمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu jalla jalalu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa nahnu fi ta'atin min ta'ati Allah azza wa jalla wa fi rahmatin min rahmatihi subhanahu, nas'aluhu jalla jalaluhu kama jama'ana hahuna an yajma'ana fi dari karamatihi wa mustaqarri rahmatihi fi jannati an-na'im. Tukiwa katika sehemu ambayo zinateremka rehma miongoni mwa rehma za Allah, na tukiwa pahala ambapo tunakutana katika taa miongoni mwa taa za Allah, tunamuomba Allah subhana kama alivyotukusanya pahala hapa, basi atukusanye katika pepo. Amin, amin, amin. Unwanu hadha al-liqa udhun khatir. Unwani ya muhadhara wetu wa leo itakuwa inaongelea kiungo hatari. Kiungo hichi kina dauru kubwa katika salah al-insan, mwanadamu kupata salah, kuwa ni mwema katika maisha ya dunia. Na kiungo hiki ndiyo kina dauru kubwa vile vile katika kuharibikiwa mwanadamu katika maisha ya dunia na akhera. Kiungo hichi kina dauru kubwa katika muamala baina ya binadamu na binadamu mwingine, na kiungo hichi kina dauru kubwa katika kuweka mbali mapenzi baina ya binadamu na binadamu wengine. Allah subhanahu jalla jalalu ameweka sharti la mtu kusalimika siku ya Kiyama, ni lazima kiungo hichi kije na chenyewe kimesalimika. Yule ambaye atakayekwenda na kiungo hichi hali ya kuwa hakijasalimika, basi bila shaka na maisha yake ya akhera yatakuwa hayajasalimika. Ndio baada ya kutaja Allah subhanahu jalla jalalu zile ahwali za siku ya Kiyama akaweka istithna, na mimi nitaisoma aya kuanzia hapo kwenye istithna. Baada ya kutaja Allah subhanahu ahwali za siku ya Kiyama, akaonyesha ya kwamba mwanadamu hatonufaishwa na chochote siku ya Kiyama, hatonufaishwa na mali, kwa sababu kuna watu wanafikiri ya kwamba mali inaweza ikamsaidia siku ya Kiyama, kama yule mtu aliyedanganywa na mwenziwe akaambiwa ya kwamba ukinipa sehemu ya mali yako mie nitatahamali adhabu utakazopewa na Allah siku ya Kiyama. Akawa akitoa mali yake akimpa, baadaye akafanya khiana, akawa kumpa ile mali, alafu Allah akaja akawaambia ya kwamba hicho mlichofanya si chochote, huyo aliyechukua mali na aliyetoa wote watakwenda motoni, kwa sababu hakuna kunufaishana siku ya Kiyama. Bali utaona wengi katika wale waliokuwa wakiipinga dawa ya Uislamu, sababu kubwa ilikuwa wakijidaia mali zao. Na hata ukisoma katika sura ndogo ambayo na takriban watu wote wanaihifadhi, tabbat yada abi lahabin wa tabb, utaona aya ya pili tu Allah anasema ma aghna anhu maluhu wa ma kasab.
Mali yake haijamfalia kitu Abu Lahab. Kwa maana miongoni mwa matatizo makubwa ya binadamu tuliyonayo ni mwanadamu kughururika na mali aliyonayo. Akighururika na mali aliyonayo hudhania kwamba mali ile yaweza kumsaidia katika maisha ya dunia na vile vile yaweza kumsaidia katika maisha ya akhera. Na bila shaka nyie mnahifadhi sura ndogo tu ya wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malahu wa addada yahsabu anna malahu akhlada, yani yeye hudhania kwamba mali yake yaweza kumbakisha milele. Kwa hivyo Allah subhanahu baada ya kusema kwamba mali ya mwanadamu haitamfaa kitu siku ya Kiyama, kisha akabainisha kwamba na hata family, watoto hawatamfaa chochote siku ya Kiyama. Na walipotajwa watoto, basi imetajwa kwamba wale walio karibu zaidi na mwanadamu kwa ajili ya kuwaondosha wale walio mbali zaidi na mwanadamu. Yani tasawari leo katika maisha ya dunia kuna watu wanaweza wakawa wanawatisha wenzao kwa sababu wao wana namna fulani ya kufanya wakapata ziada. Kwa mfano anaweza akasema mimi ninajuana na mkuu wa majeshi. Unajua mie mkuu wa majeshi shemeji yangu. Akamwambia unamjua mie, unamjua kadha kadha, mie nina mtu kadha kadha, au sivyo? Mtu akafanya ihtizazi na akawa anapata baadhi ya fedha kwa sababu ana watu wamemzunguka, anaona kwamba yeye anao watu. Kwa hii ni aina moja ya kitu inaweza ikamghururi mwanadamu, akafikiri hawa watu wanakuwa naye, akajiona na yeye kama kitu hivi. Basi Allah subhanahu baada katika aya nyingi ameeleza kwamba watoto, kwa maana ikiwa mtoto ni mtu wa karibu ya baba yake, hatamnufaisha baba mtu chochote siku ya Kiyama. Basi sikwambii shemeji, sikwambii nilisoma naye, sikwambii ami, kwa maana hawa wote ndio watakuwa mbali zaidi kama mtoto atamkataa babake. Hiyo ni siku ya Kiyama. Allah anakuonyesha kwamba mwanadamu anaweza akafikiri cheo. Cheo kinaweza kikamghururi mwanadamu, akajiona mie nina kadha, ninafanya kazi kadha, ikawa yeye hajali watu, hapendi watu, yeye na yeye maisha ya dini anaona kama ni takhallufun, kujiweka nyuma. Na mtu akishakuwa na cheo wakati mwingine hata msikitini humuone anageuza msikiti nyumbani kwake. Basi mtihani unamjia, yeye anafikiri kile cheo kitamnufaisha kitu, na ukweli hakimnufaishi. Na kabla sijaingia katika maudhui, katika mada hii, kinanihudhuria kisa cha bwana mmoja anaitwa Muhallab ibn Abi Sufra. Na huyu Muhallab ni katika kabila la Azdi, ni Muomani wa asili, bali inasema kwamba asili yake ni katika wale watawala wa zamani waliokuwepo Oman. Muhallab ibn Abi Sufra alikuwa amiri wa mji wa Basra katika utawala wa Bani Umayya. Muhallab ibn Abi Sufra anajulikana kwa shida, alikuwa ni kiongozi hodari tena fatin, ana akili zile za kuzaliwa. Siku moja, kutokana na uhodari wake, alikuwa anapita katika njia, akakutana na mmoja wa mazahidi jina lake Malik ibn Dinar. Basi alipokuwa anapita, Malik ibn Dinari hakumgeuzia sura wala hakumjali, bali akawa akipita kwa fahari na majigambo, kama mnavyojua wanapokuwa watu waliopata kidogo. Anapita kwa fahari na majigambo Muhallab ibn Abi Sufra. Malik alipomuona anapita katika hali ile, akamgeukia akamwambia, inna hadhihi almishya yubghidhuha Allahu ta'ala, hakika mtembeo kama huu hakika Allah anauchukia. Yule Muhallabi akageuka akasema, nani huyu ambaye anatajarra, anajipa usujaa wa kuniambia mimi maneno kama haya? Akamgeukia halafu akamuuliza, awala taarifuni, wewe unaniambia haya mimi unanijua au unijui? Mimi naitwa Muhallab ibn Abi Sufra, ndo mie. Akamwambia bala. Akamwambia mie mbona nakujua sana wewe?
Na kujua awaluka nutfa, na kujua wewe muhallabu kwamba mwanzo wako ulikuwa ni maji machafu yenye kunuka. Na hii ndiyo mwanzo wa kila mwanadamu, ajipandishe, ajipe kibri, ajione, lakini mwanzo wake ni maji machafu yenye kunuka. Kama mmoja atapewa katika glasi hawezi kunywa, au sivyo? Hiyo ndiyo binadamu. Halafu akamwambia wa akhiruka jifa, na mwisho wako wewe muhallabu, ninakujua kwamba utakuwa ni mzoga wenye kunuka. Ulianza kwa kunuka, utamaliza kwa kunuka. Na ujua mwanzo wako na ninaujua mwisho wako. Wama bainahuma tahmilu al-athara, na akamwambia na baina ya kuanza kuzaliwa na kufa hapa katikati, basi unabeba uchafu katika tumbo lako, tena uchafu wenyewe wenye kunuka. Kwa maana unanuka mwanzo, unanuka sasa, na utanuka ukifa. Mwanadamu haishi kunuka. Nasema sikujui, nakujua. Sasa mwanadamu anaweza akajihisi kwamba na mie mtu, akaona kwamba na mie nimepata cheo fulani, basi na mie kidogo nionekane onekane, au sivyo? Na anaweza akajipa zile mukhayalat, akajipa zile fikra kwamba labda kwa cheo hichi hata kwa Mungu naweza nikapatapata kidogo. Na hii imehadithiwa katika surati Al-Fajr. Allah subhanahu jalla jalalu alipokuwa akielezea idha darahu rabbuhu faakramahu wa nahama. Allah subhanahu jalla jalalu anaelezea kwamba mwanadamu anapokuwa kishakadiriwa, idha akramahu rabbuhu, Mwenyezi Mungu anapokuwa amemkirimu wa naama na akamneemesha, basi huwa anasema rabbi akraman. Hapo ndo utamuona anasema Mola ananipenda bwana, Mola anatukuza, mimi nina bahati, alhamdulillah. Ama sasa Mola wake anapofikia akakadiria akafunga kidogo, basi utamuona anapiga kelele rabbi ahana. Utamsikia anasema Mola amenitupa mkono, sijui nimefanya nini mie, maisha kadha, maisha kadha. Hakumbuki zile neema alizopewa na Mola wake alizifanya nini. Kwa nini? Kwa mwanadamu ana tabia ya kusahau, halafu ana tabia ya kile kiungo kikishapata ile hali ya kujikuzakuza hivi, basi huwa anahisi kwamba zile ahwali kwamba ni za dunia na akhera zinakuwa vile. Allah subhanahu jalla jalalu, kwa ajili ya kuondosha matumaini yoyote ya mwanadamu katika dunia, kwa ajili ya kumtaka mwanadamu afanye kheri mwenyewe katika dunia, basi akamwambia kwamba mwanadamu huyu kuna kiungo kimoja kama kitakwenda siku ya Kiyama kikiwa kimesalimika, basi na yeye atakuwa amesalimika, na kama kiungo hicho kitakwenda kimechafuka, basi na yeye atakwenda amechafuka. Ndio Allah akaweka istithna akasema illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayekwenda siku ya Kiyama biqalbin salim, atakayekwenda na moyo uliosalimika. Salim min almaasiya, umesalimika kutokana na maasiya. Salim min adh-dhulm, umesalimika kutokana na dhulma. Salim min huquqi nnas, umesalimika kutokana na haki za watu. Salim, umesalimika na kila jambo. Ukiangalia sala ziko fiti, zimekaa. Sala ziko sawa, zaka imekaa sawa, saumu ya Ramadhani imekaa sawa, birru liwalidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili kumekaa sawa. Qalbun salim, moyo uliosalimika. Aliishi na jirani yake vizuri, naam, ameishi na jirani yake vizuri. Alilea watoto wake katika adab na hishma, naam, alilea watoto wake katika adab na hishma. Qalbun salim, moyo uliosalimika. Na kwa maana hii basi, mwanadamu katika maisha haya inatakiwa ajitahidi sana katika kutengeneza moyo wake. Kama atakuwa hajautengeneza moyo wake, maana yake atakuwa anajichimbia shimo la kuingia mwenyewe. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, Akasema, sikilizeni, hakika katika mwili kuna kiungo kimoja, idha salaha salaha aljasadu kullu, ukisalimika kiungo hicho kikisalimika, mwili mzima utakuwa umesalimika. Wa idha fasada au idha fasuda, kitakapokuwa kimeharibika, fasada aljasadu kullu au fasuda aljasadu kullu, na mwili wake wote utakuwa umeharibika. Ala wa huwa alqalb, zingatieni, hakika kiungo hicho ni moyo. Sasa mwanadamu katika maisha haya inatakiwa ajue. Unaona hata sasa hivi kuna mashakili ya silatul arham, kuna mashakili ya watu kuwa na udugu wa pamoja, silatul arham. Leo watu wanaweza akakaa mwaka mzima asikutane isipokuwa katika msiba, au sivyo? Leo ukitazama katika majumba ma sitting room makubwa, lakini anaweza ukapita muda wa mwaka sitting room watu wa familia moja wasikutane, au sivyo? Qalbun salim, hizi silatul arham zimeondoka. Kwa nini silatul arham zimeondoka? Kwa sababu ndogo tu, ni kwamba tayari hizi nyoyo. Tazama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaambiwa kwamba walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfaddu hawlik, lau kwamba ungelikuwa na moyo uliosusua, mgumu, mzito, hautaamali na watu vizuri, lanfaddu, wangelikukimbia. Kwa leo watu wanapokimbiana katika family, watu wanapokimbiana, kila mmoja akachukua njia yake, maana yake tayari nyoyo zimeshapata nini? Zina matatizo, nyoyo zimekuwa ngumu, nyoyo zina matatizo, kwa maana hakuna moyo mmoja unaweza kustahamili moyo wa mwingine. Haya ni maradhi, haya ni matatizo ya moyo, ni matatizo ya moyo tulionayo katika jamii zetu, na kila mmoja anaweza akajihisi kwamba yeye ni sahaba, moyo wake hauna matatizo. Tuna matatizo haya pia. Unaweza ukamwambia mtu, bwana, kuna tatizo kadha kadha, yeye anahisi kwamba lile tatizo unalosema haambiwi yeye, anaambiwa mwingine. Akitoka asikia, bwana, umesikia shekhe anavyosema? Hatari bwana, Mwenyezi Mungu hatuidi, lakini watu bwana ndio wapo hivi. Sio watu wapo hivi, sisi ndivyo tulivyo. Hii kitabu najiambia mie kwanza, kisha nakwambia wewe unanisikiliza. Simwambie ambaye hayupo, nakwambia wewe, kwa maana wewe ndio inatakiwa uchukue moyo wako uweke katika mizani, na mimi inatakiwa nichukue moyo wangu niweke katika mizani. Jipime wewe, moyo wako umesalimika? Ikiwa moyo umesalimika, abshir, halafu muombe Mwenyezi Mungu taufiki ya kuendelea na hapo. Ikiwa unaona kwamba bado moyo haujasalimika, kuna matatizo, basi anza kufanya tauba mapema. Allah subhanahu jalla jalalu katika suratul Mutaffifin anabainisha namna gani moyo unapoingiwa na matatizo. Anasema kalla, sikilizeni, kalla, zingatieni, kalla, tambueni, kalla, sivyo kama anavyodhania mwanadamu, bal uhakika ni huu unaokuja mbele, rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Rana kwa maana zimeingia kutu, hiyo ndio maana ya rana. Rana ala qulubihim, imeingia kutu katika nyoyo zao. Kumbe kuna nyoyo zinaingia kutu. Kama tunapokiweka chuma nje kikapata kutu, basi na nyoyo za wanadamu zinapata kutu. Halafu katika hadithi, katika riwaya aliyopokea Ibn Abbas radhiallahu tabaraka taala anhu, imetajwa katika tafsiri ya Muhammad bin Ali Sabuni, kataja kwamba Abdullah ibn Abbas amepokea akasema, Abdullah ibn Abbas amepokea akasema kwamba idha amila au idha adhnaba ibn adama dhanban, mwanadamu idha irtakaba ibn adama dhanban, mwanadamu anapokuwa amefanya kosa moja, nukat ala qalbihi nuktatun sauda, huwa katika moyo wake kunatiwa nukta, doa jeusi. Kwa maana kama moyo wa mwanadamu Yani asili yake unakuwa mweupe kama namna hii, hauna doa. Halafu anapokuwa kama karatasi, anapokuwa tayari anafanya dhambi, akifanya dhambi moja inapigwa doa tap jeusi, sababu ile doa inaonekana. Akifanya ya pili inapigwa doa, akasema uongo, doa la pili, sijui kamtukana mtu, kamtazama mtu vibaya, mzazi wake kamwita kafanya yanaenda anachorwa yale, matokeo yake hii karatasi inafanyaje? Inajaa, inakuwa nyeusi. Kwa kila inapokwenda mwisho wake ndio moyo mzima unafunikwa na ule weusi. Ile ndiyo rana. Hapo ikishafikia hapo ndio unasikia sasa khatama Allah, Mwenyezi Mungu alishapiga nini? Muhuri. Kwa maana moyo umefunikwa na kila kitu, umefunikwa na weusi wote. Kwa hiyo hata aje malaika akwambie kata kadha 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 kadha, atasema satirul awwalin, ngano zilizopita kale. Akisikia bwana kuna muhadhara mahala, asema nani muhadhir? Kwa mushkila, unatazama muhadhir au unatazama nini kinachosemwa? Al-Imam Ja'id bin Khamis al-Kharusi, miongoni mwa maimamu ahli al-haq wal-istiqama, alikuwa anasema la tanzur ila man qala wanzur ila ma qala, usitazame nani anayesema, tazama nini kilichosemwa. Lakini leo watu kwa sababu tayari tuna matatizo ya nafsi, watu wanatazama nani kasema, sio nini kimesemwa. Kwa hata kwamba akisikia bwana kuna muhadhara dinia, cha kwanza anauliza nani muhadhir? Simfuate muhadhir, wewe fuata muhadhara. Ile kuuliza nani muhadhir, tayari ulishajua kwamba huu moyo una matatizo, kwa sababu unatazama shakhsia za watu, hautazami zile fadhaili za ile majlisi ya muhadhara. Sasa ndio unaambiwa kwamba kama unapokuwa mtu kama huyu, kwa maana hata uweke mawaidha mpaka ufe, hata umwambie, hata asome Qurani, haimuathiri chochote. Ndio mpaka Mungu anauliza ama ala qulubihim aqfaluha, au hizi nyoyo zishakuwa na makufuli zinahitaji funguo. Sasa mwanadamu hatusemi hakosei, anakosea, na hizi nukta zinaingia, na hii kutu inataka lazima ipatikane madini ya kufanyeje, ya kuondosha kifutio, lazima ipatikane msasa. Sasa unaupata wapi huu msasa? Hapa ndio mwanadamu anaambiwa awe na wingi wa kukithirisha kuhudhuria majalisi za dhikri kama hizi, anapata kukumbushika, anapata kuwaidhika, anaweza akajisahau jambo akaja akalikumbuka ahsana muhadhara, anaweza akawa amejisahau. Basi ile kila anapofanya, basi wakati huo ndio mwanadamu anaendelea kuwa anasawazisha nafsi yake. Sasa Allah subhanahu jalla jalalu alipokuwa anaziweka nukta hizi, alikuwa anamaanisha, na alipokuwa anazitaja, yani ukisoma katika Qur'ani wakati mwingine unakuta Allah subhanahu wa ta'ala fi qulubihim maradun fayatma alladhi fi qalbihi maradun, yani anakwambia kumbe hizi nyoyo zinaumwa, zinahitaji dawa. Kwa hiyo dawa yake ndio hizo. Wakati mwingine dawa inakuwa dhikri ya nabi, dhikri llahi tatmainnu alqulub. Sayyiduna Ibrahimu mtume anamwambia Allah subhanahu jalla jalalu, mimi nataka nione unapoumba ndege. Allah anamuuliza Ibrahimu, hivi wewe huamini au la tu'min? Ibrahimu huamini wewe? Ibrahimu anasemaje? Liyatma'inna qalbi, moyo wangu upate kufanyaje? Kutulia. Kwa hiyo moyo ukitulia, basi mengine yote yanakuwa sahala. Moyo ukiwa mudharibu, ukiwa ndo una mashaka, umejaa kutu, hautaki kusawazika, hautaki kusafishika, basi ni matatizo juu ya matatizo katika nyoyo. Na Allah subhanahu jalla jalalu anabainisha kwamba miongoni mwa sifa nzuri za watu wa kheri, basi utaona nyoyo zao huwa zinanyenyekea na nyoyo zao zinakuwa zina shauku katika kuelejea katika misikiti, Katika kurejea katika majalisu dhikri, katika kurejea katika mihadharati, katika kufanya mambo ya kheri. Katika hadithi ya watu saba ambao wataingia peponi siku ya Kiyama, miongoni mwao ni rajulun qalbuhu muallaqun bilmasjidi idha kharaja minhu hatta yauda ilayhi. Miongoni mwa hao ni mtu ambaye moyo wake umeshikamana na msikiti, anapotoka zake msikitini mpaka atakapokuwa amerudi. Kwa maana moyo wake umeshikamana na taa, moyo wake umeshikamana na mambo ya kheri. Mtu kama huyu pale ambapo anapojiwa na tatizo, mara moja anamkumbuka Allah subhanahu jalla jalalu, anarudi kwake. Na wakati gani anarudi? Kwa sababu muda wote amekaa katika maidanu taa, amekaa katika viwanja vya utiifu, amekaa katika viwanja vya kukumbushana. Na hapa ni lazima huu moyo upate vitu vya kusaidia kwa ajili ya kuelekea katika taa, wa ila haiwezekani. Miongoni mwa vitu hivyo ni dhikri. Allah subhanahu jalla jalalu katika aya anasema, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha ma fi mathani takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah subhanahu jalla jalalu anabainisha kwamba miongoni mwa asbab, Allah subhanahu jalla jalalu katika aya hii anasema, anawataja sifa za wale wenye kumwogopa Mola wao. Anasema takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, utaona miili ya wale wenye kumwogopa Mola wao huwa wanapata kutetemeka. Thumma talinu juluduhum, na miili yao huwa inalainika. Wa qulubuhum ila dhikrillah, na nyoyo zao vile vile hulainika kuelekea katika dhikri ya Allah subhanahu jalla jalalu. Aya hii inanikumbusha kisa miongoni mwa visa vya watu wa kheri, imewekwa katika kitabu cha Dr. Zaid Al-Jahdami ambacho kinaitwa Maalimu al-Fikri Tarbawi inda Samahat Sheikhna Al-Khalili hafidhahu Allah Ta'ala. Ametaja kisa hichi kwamba mara moja Samahatu Sheikh Al-Khalili alikuwa anasali na mmoja wa watu ambao yeye mwandishi wa kitabu amekutana nao. Basi walipokuwa wanasali, ikatokea imamu amesoma aya hii kwamba wale wenye kumwogopa Mola wao utaona kwamba huwa wanapata ikshirara, kutetemeka na kulainika, na nyoyo zao huwa zinaelekea katika dhikri ya Allah subhanahu jalla jalalu. Basi anasema yule mwandishi kwamba yule aliyekuwa jirani na Samahatu Sheikh Al-Khalili alihisi kutetemeka kwa Sheikh Al-Khalili pembeni yake mpaka akahisi kwamba huyu shekhe ataanguka. Na baada ya imamu tu kumaliza aya ile, hali ya shekhe ikarudi kama ilivyokuwa mwanzo, akatulia kama kawaida. Hizi ni miongoni mwa sifa za waumini. Innamal mu'minuna idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hizi ni miongoni mwa sifa za waumini. Lakini mwanadamu muumini hawezi kufikia daraja hizi ni mpaka pale moyo wake uwe salimu, uwe umesalimika, moyo uwe hauna maradhi, moyo uwe sawa sawa. Lakini moyo uliojaa matata, moyo uliojaa wizi, moyo uliojaa dhulma, moyo uliojaa uongo, utapeli, haiwezekani mambo haya yakatokea. Yeye ataona ni kawaida tu, akiambiwa anaona kawaida, kwa sababu moyo wake una matatizo. Na kwa ajili hii Allah subhanahu jalla jalalu akasema katika kuitakasa nafsi na kuifanya nafsi iwe katika taa, akasema kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Tayari amefaulu yule ambaye atakayeitakasa nafsi yake, na nafsi huwa inaufuata moyo, kwa sababu moyo ni akili. Nafsi ya mwanadamu asili yake ni shari, lakini ili shari yake irudi nyuma ni lazima mwanadamu atumie akili yake vizuri, ambayo ndio moyo.
Kwa maana nyingine, ikiwa nafsi itaishinda moyo, huyu mwanadamu atakuwa mnyama, atafanya kila la ajabu. Ama ikitokea moyo umeshinda nafsi, huyu mwanadamu atakuwa malaika, atafanya kila lilokuwa la kheri. Sasa mwanadamu inatakiwa ajitahidi aitazame moyo wake. Moyo wake ukiwa sawa, basi ataona mambo mengine yote yanakuwa sawa. Na hapa tumesoma beti tulivyofungua za mmoja wa shairi, anasema qulubu larifina laha uyunu tara ma la yarahu nadhiruna wa ajnihatun tatiru bighairi rishin ila malakuti rabbil alamina. Anasema nyoyo za wale qulubu larifin, nyoyo za wale wenye kumjua Allah subhanahu jalla jalalu, laha uyunu, zina macho, tara ma la yarahu nadhiruna, basi huwa nyoyo hizo zinaona vile ambavyo watu wa kawaida hawaoni, kwa sababu nyoyo zao zimekuwa safi. Alimamu Abu Muslim al-Bahlani anakwambia moyo unapokuwa msafi unaweza ukafanya itisal, ukaunganika na hali za kimalaika, ikawa mpaka mwanadamu anasikia zile tasbihi za malaika wanazozifanya. Sheikh Said bin Khalfan al-Khalili rahimahullahu ta'ala inasema miongoni mwa karamati zake alikuwa akisikia tasbihi za wanyama, kwa sababu moyo ni nakia, moyo ni safi, hauna matatizo. Mara moja inahadithiwa kwamba mmoja wa maulama, asimtaje kwa jina, alikuwa ni kipofu, amekaa katika halaka ya asubuhi na wanafunzi wake. Mmoja wa wanafunzi alipata janaba usiku, akasahau kukoga. Wakati wanasoma Qur'ani, yule shekhe anasema pale, yule mwanafunzi alikuwa amekaa mtu wa nne kutoka shekhe. Kwa shekhe anasoma haya, kisha akaanza kusema al-awwal, yani asome mtu wa mwanzo, akasoma anamshana, akasema athani, halafu akasema athalith, halafu akasema alkhamis. Wanne akamruka. Yule wanne akashangaa, kwa nini mimi nimerukwa? Akaanza kurudisha yeye mwenyewe kumbukumbu zake, nimefanya nini? Nimemkera nini shekhe? Jambo gani nimefanya? Mwisho akagundua kwamba ala, mimi nina tatizo. Akatoka kimya kimya, akaenda zake akajitoharisha, akakoga, halafu akarudi katika halaka. Shekhe anafika mwisho sasa hivi anasema arabi, na wanne asome. Hakuna aliyejua isipokuwa shekhe naye mwenyewe. Hizi ni kulubu larifina, nyoyo zilizokuwa safi, nyoyo zilizotoharika. Kuna istisal ruhi. Sheikh Humud bin Humaidi Sawafi hafidhahu Allah ta'ala wa raa, mara moja alikuwa amekwenda katika rihla ya hija au umra pamoja na wanafunzi wake. Walipokuwa njiani, shekhe amekwenda pahala amewekewa, amelala. Kawaida lazima awepo mwanafunzi alale awe pale, ili shekhe akiwa na haja usiku apate mtu wa kumpeleka, sababu shekhe haoni, macho yake hayaoni, lakini moyo wake unaona. Basi ikatokea yule mwanafunzi amelala, binadamu, halafu ikatokea wakati shekhe anataka kutoka, sababu Sheikh Humudi analala masaa matatu kwa siku, mchana na usiku analala masaa matatu. Si anakuja Zanzibar kule, sisi tunakwenda pale tunahudumia pale, basi yake shaingia ndani saa 4 tunamsikia anaanza kusoma Qur'ani mpaka sia tunaondoka kwenda sakani mabwenini kwenda kulala, tunamwacha shekhe anasoma, na yeye anakuwa ni wa mwanzo kuamka, anawaamsha wanafunzi wake alfajiri. Sasa alipotoka shekhe anataka kutoka ndani, mwanafunzi kalala, na lazima akamatwe kwa sababu ni sehemu mpya hapa jui. Basi mmoja wa wanafunzi aliyekuwa kalala chumba kingine, inamjia ndoto kule ndani, anawaambia, anakuja mtu anawaambia, nyie mumelala, alafu shekhe wenu mmemwacha na nani? Kijana ananyanyuka, anakuja mbio, anamkuta mwenzie kalala, na anafika anamkuta na shekhe, ndo anafungua mlango, anaita jina fulani fulani, naam shekhe. Pale pale akamchukua yule mwingine kalala, hakuna kilichoharibika. Hizi ni kulubu larifina, itisalu ruhi, nyoyo zilizotoharika, nyoyo zilizosafi. Wanadamu leo, wanadamu ambao nyoyo zao leo zimelawisika, zimechafuka, wakihadithiwa visa vidogo ambavyo vipo hai mpaka leo. Maana tukihadithia hapa zamani mtu atasema vimeandikwa kwenye vitabu, wengine hata hawajui walichokiandika. Haya anaeleza watu wapo wameyashuhudia, na aliyemtokea yupo hapo, tunamuona mbele yetu, au sivyo?
Yaani ule uwezo wa kupinga mtu anakuwa hana, ilipokuwa inabaki nini? Na moyo wake vile vile umefanyaje? Una matatizo. Kwa kuwa moyo una matatizo, basi yeye lililo la sawa anaona hovyo na la hovyo anaona sawa, mushkila. Kwa hiyo mwanadamu ajitahidi kusafisha moyo wake. Nitamalizia na kisa cha mwisho, alafu nitamwachia shekhe wangu Rashid Shukeri, Mwenyezi Mungu ambariki na amhifadhi yeye na mashekhe wetu wote. Al-Imam Abu Muslim al-Bahlani radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, miongoni mwa maimamu wakubwa kabisa waliokuwepo katika nchi ya Zanzibar. Al-Imam Abu Muslim al-Bahlani alipokufa alikuwa na madeni mengi kwa sababu ya faidhu karami, alikuwa ni mkarimu sana. Mmoja waliokuwepo anasema hata ukienda kumuomba kama hana, basi atakwenda kukopa pahala ili aje akupewe, akukopeshe pahala alafu yeye aje akupewe. Akipata mshahara wake basi unaisha njiani, na watu walishajua kwamba leo mwisho wa mwezi anapewa baadhi ya pesa, kwa sababu alikuwa kadhi. Akitoka basi kula njiani, akirudi anarudi kama na sijui rupia moja, sijui pesa za zamani zile, hafiki nyumbani na kitu. Basi alipofariki yule imamu alikuwa na madeni mengi. Anasema mmoja waliohudhuria mazishi ya Imamu Abu Muslim al-Bahlani radhiyallahu tabaraka taala anhu kwamba pale mazikoni alikuja mtu hawamjui, akiwa ana saka, ana kidude kime, ana kama mfuko mdogo hivi, ndani yake kuna shilingi nyingi, kuna pesa nyingi zimetiwa, na ndani yake kuna karatasi. Alipofika anatoa, anaita jina mmoja mmoja, fulani bin fulani, riali ngapi sijui unadai, hizi hapo. Akapewa kila mmoja, anamaliziwa mtu wa mwisho na mfuko hauna kitu, na yule mtu akaondoka, na hakuna aliyejua wapi alipokuja na wapi alipoondokea. Qulubu larifina laha uyunu, nyoyo za wenye kumjua Allah zina macho. Tara ma la yarahu nadhiruna, huwa zinaona hata pale wenye macho hawezi kutazama. Wa ajnihatun tatiru bighairi rishin ila malakuti rabbil alamina, na nyoyo hizo zina mbawa, zinaruka kuelekea katika ufalme wa Allah jalla jalalu. Tumuombe Allah subhanahu atujalie nyoyo zilizokuwa safi, atutoharishe kutokana na madhambi, ajalie yale ya kheri Allah atutakabalie, na yale mabaya Allah atufutie. Wa shukran wa jazakumullahu khaira. Tafadhal Sheikh Rashid.
Jazakallahu khair Sheikh Khamis Alghammawi, وجعل ما قدمته في هذه الليلة المباركة في موازين حسناتك. Hakika muhadhara nafikiri umetugusa sisi sote kwa namna au nyingine, na bila shaka kila mmoja atajua yupo wapi na nafasi yake ni wapi katika muhadhara wa leo, na kiwapi katika moyo wake atakiwa kitolewe na pahala pake alete kizuri ambacho kitauleta ule moyo ambao anautaka Allah. Illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa wale ambao watakaofika siku ya Kiyama na moyo uliosalimika na bughudhi, husda, hiqdi, utapeli na yote mabaya ambayo yanauchafua moyo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, anasema in ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira, kama Allah subhanahu wa ta'ala ataona katika nyoyo zenu kama kuna khairi, basi atakupeni khairi. Sasa akikuta katika moyo wako kuna hikdi, kuna husda, kuna ubughudhi, kuna undani, kuna ubaya fulani, atakupa nini? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapomkadimishia amali yoyote ile, anatazama kile kilichopo ndani ya moyo wako, anaona nia yako, moyo wako unaelekeza wapi ibada, hali iliyokuwa imetakasika 100% kwa ajili ya Allah, au pamoja na amali kuna huyu au yule au mwingine ambaye sio Allah. Ndio maana akasema an-niyya mahalluha al-qalb, moyo ndio unabeba nia, na ikhlas inatoka hapo hapo katika moyo. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Wewe unaweza ukajionesha katika msala au msikitini unyenyekevu wa hali ya juu, na watu wote wakakusifu, wakasifu unyenyekevu wako, lakini Allah anaona pale ambapo binadamu wote hawaoni hali kuna umetakasa ibada hiyo kwa ajili ya Allah au hapana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kiungo hiki ambacho amekizungumzia Sheikh Hamisi, kama kuna kiungo ambacho takiwa tukipe upaumbele katika kuifanyia kazi na tukifanyia kazi usiku na mchana, basi ni moyo. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, tuwe katika wale ambao watakaokuwa nyoyo zao zimesalimika duniani na zile ambazo zitafika siku ya Kiyama zikiwa qalban salima, Ambazo zitaingizwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatimaye tukutane sisi sote mkono kwa mkono hadi peponi. Na tarudisha tena mic kwa Sheikh wetu Khamis Ghammawi, nasmaa fi dua al-musafir. Najua dua al-musafir mustajab biidhnillahi ta'ala, فنرجو من الله سبحانه وتعالى أن يكون منا مجيب دعاء يا رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، لا تدع فينا لا معنا لا منا شقيا ولا محروما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر قلوبنا من النفاق. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وجزيتم خيرا.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaghibu.